Ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kwa dakika mbili mbili niwakaribishe waheshimiwa mawaziri watoe salamu hizo. Na kama ndivyo basi, naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, atoe salamu. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sote tuliopo, itifaki imezingatiwa. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu aliyetujalia uhai na afya ya kukutana leo. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutunza, kwa kulinda, kwa kuweka salama, na leo tuko pamoja hapa Chamwino. Kipindi hiki Mheshimiwa Rais, kupitia wewe nchi yetu imepata baraka nyingi, na leo hata sisi tulio dhaifu na uoga tumekuja bila barakoa. Mheshimiwa Rais, kwanza pili ni kushukuru sana kwa kuteua mabalozi. Toka Mwenyezi Mungu alipokupa idhini na wananchi wa Tanzania kukubali kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeteua mabalozi 17 ikiwa ni pamoja na hawa watatu. Na katika hawa 17 wako wanne wanaofanya kazi hapa nchini, wawili Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wawili katika ofisi binafsi ya rais, na hawa ambao unawatuma nje. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuwateua mabalozi Major General Jacob Gideon Kingu ambaye imekupendeza umtume katika Jamhuri ya Algeria ili akuwakilishe kule. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Commissioner Faustin Martin Kasike ili awe balozi wako katika Jamhuri ya Msumbiji. Pia nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua John Stephen Simbachawene kuwa balozi wako nchini Kenya. Na katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais umefungua balozi mpya 8 katika nchi mbalimbali: Algeria, Cuba, Israel, Korea, Namibia, Sudani, Qatar na Uturuki. Na hawa wanakwenda katika nchi hizo. Nipende kuwakumbusha waheshimiwa mabalozi mlioteuliwa na kuapishwa leo. Balozi namba 1 ni mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi namba 2 ni yule ambaye Mheshimiwa Rais imempendeza kumteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Na niwakumbushe wa Tanzania, wizara hii ni wizara ya Rais, na ndio maana kuna kipindi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, naamini kwa kuona mawaziri wa mambo ya nchi za nje kuna wakati tunajisahau kudhani sisi ni mabalozi namba 1. Mawaziri watatu aliwateua kuwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Rais, mambo ya nje. Kwa hiyo hii ni ofisi ya Mheshimiwa Rais. Na mabalozi namba 3 ni nyinyi mlioteuliwa leo. Kwa hiyo mjue mnakwenda kwa dhamana ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika nchi hizo tatu. Algeria ambayo tuna uhusiano nayo wa muda mrefu sana na uhusiano wa kihistoria. Na Mheshimiwa Rais, Algeria ndio nchi pekee imetoa scholarship ambazo zilikuwa zinaombwa na Watanzania kupitia TCU, Tanzania Commission of Universities. Na nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua askari Major General, lakini pia mkemia, mtu amesoma chemistry, kwenda Algeria. Nenda kasimamie vizuri vijana wa Tanzania ambao wako Algeria wanaojifunza mambo ya petroli, mambo ya uhandisi, mambo ya udaktari, ili wafuzu vizuri na warudi kuitumikia nchi yao. Kwa Balozi Kasike, unakwenda Msumbiji. Msumbiji ni nchi yenye historia kubwa na Tanzania. Chama cha Frelimo kilichoikomboa Msumbiji kilianzishwa Dar es Salaam mwaka 1962 kwa kuunganisha chama cha Odemano na chama cha Manu. Na Mwalimu aliweza kumtoa Dr. Edward Mondlane aliyekuwa mtumishi wa Umoja wa Mataifa kurudi hapa ili aende Msumbiji. Tanzania na Msumbiji, udugu wetu hauna mashaka wala tashwishi. Unapelekwa na Mheshimiwa Rais kwenye nchi muhimu sana. Usimwangushe rais, usimwangushe nchi. Vivyo hivyo kwa John Stephen Simbachawene. Kenya ni ndugu na jirani.
Kwa hiyo pia unatumwa katika nchi hiyo ili uende ukaimarishe uhusiano mzuri kati ya Kenya na Tanzania. Na ndugu wanaofuatana rika hawakosi, lakini mwisho wa siku wanakaa pamoja. Mwende mkafanya kazi yenu kwa uaminifu, mkafanye kazi yenu kwa bidii na mkuze zaidi diplomasia ya uchumi ili Tanzania izidi kunufaika na mahusiano na nchi hizo ambazo tunazo. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi kabisa kwa Watanzania, ningependa kuwaarifu kwamba katika suala hili la COVID-19 Tanzania imefanya mambo mengi, na Mheshimiwa Rais, tumekuwa tunafanya mazungumzo na mabalozi wa nchi mbalimbali walioko huku. Lakini jana, Mheshimiwa Rais, nimepokea simu kutoka kwa waziri wa ushirikiano wa kimataifa wa Canada. Tuliongea jioni. Canada inatupongeza kwa hatua ambazo tumezichukua katika kupambana na COVID-19 na wameahidi watatusaidia katika eneo la elimu na afya kwa kadiri mahitaji yetu yatakavyokuwa. Na nilimsisitizia waziri yule, sisi watupe pesa, tutajua ni maeneo gani katika nchi hii tutazipeleka katika kuimarisha uchumi, katika kupambana na maradhi haya, ili sisi wenyewe katika mipango ambayo tumejiwekea katika kukabiliana na COVID-19 tuweze kujua wapi tupeleke fedha, na wametuelewa. Lakini pia juzi niliongea na balozi wa Umoja wa Ulaya Manfredo Fanti. EU wameamua kutoa dola milioni 38 ambazo zitakuja Tanzania kutusaidia katika maeneo mbalimbali baada ya hili janga la coronavirus. Lakini pia niliongea na balozi wa Sweden kwa njia hii ya mtandao. Sweden wataongeza dola milioni 20 katika bajeti ya elimu na dola milioni 10 kwenda TASAF ili tusaidie katika mapambano haya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, tulikuwa hatuyasemi sana haya hadharani kwa sababu ugonjwa huu sio ligi ya kuonyesha nani amefunga magoli mangapi. Lakini kwa sababu leo tuko mbele yako, naomba nitoe taarifa hiyo, na tutakuwa na mazungumzo na mabalozi wa nchi nyingine, lakini pia mawaziri wa nchi za nchi nyingine. Kazi inafanyika na tunakushukuru sana. Wakati wa vita kama huu, na majenerali wapo hapa, maelezo na maelekezo ya jemedari mkuu hayatakiwi kutafsiriwa bali kutekeleza, na sisi tuko tayari kutekeleza maagizo utakayotupa. Tumejifunza mengi katika kipindi hiki na naamini sasa sote tumeimarika na kukomaa zaidi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.